Walamma balagha min al-umri 7 sinin, nazama alipofikia katika umri miaka 7, kana naiman lailata sabi wal 20 min Ramadhan, alikuwa amelala katika usiku wa mwezi 20, mwezi 20 ngapi? Mwezi 27 min Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Bijanibi walidihi, alilala pembezoni mwa baba yake, kwa maana alilala pembeni mwa baba yake. Fantabaha nahwa muntasif al-layl, akazinduka kwa maana akaamka kiasi cha nisfu al-layli, yani muntasifu al-layl, nahwa muntasif al-layl, yani nusu ya usiku. Nahwa hiyo maana yake kiasi, na tukisema nahwa ina maana kiasi, ina maana mfano, ina maana ya upande. Kwa hiyo akaamka kiasi hivi cha usiku, katikati ya usiku yani akaamka kazindukana. Wa aiqadha abahu, na akamwamsha baba yake. Waqala, na akasema, ya abat, ewe baba yangu. Hiyo tau litadhim, ya abat, ewe baba yangu, ma hadha ad-dawu alladhi qad malaa ad-dar, huu ni mwangaza gani ambao ulikuwa umejaa katika hii nyumba yetu? Ni mwangaza gani? Maana yake alikuwa anaona mwangaza mkali sana. Na Allah humfungulia mja wake amtakayo. Yaani inawezekana kwamba Allah akamuonyesha huyu, mwingine asimuonyeshe, kutokana na kifua kuwa ni kisafi. Sisi tumefahamu kifua kikuwa kiko safi sana, basi huenda ukapewa mawahibullah, yani yale mawahibu za Allah, Allah akakupa wewe, mwingine akamkosesha. Mmoja yeye usiku kama huo katika mwezi wa Ramadhani aliamka mwenyewe akaswali, akaona mwangaza unakuja kutoka juu pale unamulika. Hicho kisa cha kweli, sio kama na kisa cha masufia. Basi kaingia hofu kubwa sana, kaona akaacha kuswali, kwenda zake kulala. Gopa mwangaza mkali sana. Na darasani alikuwa mkuja, si kwa maana labda alikuwa sufi, si tumefahamu. Sasa akaogopa sana. Sasa huyu katika kitu ambacho nilichokuwa nimekidarisi katika hali yake, kwanza ni mtu mmoja anamfanyia wema mamake katika kiwango ambacho kwa cha juu mno, akesha kwamba moyo wake ni msafi mno katika ile, kwa sababu hatujui moyo, moyo ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwamba moyo unadhihirishwa na matendo na kauli, yani yale matendo yake na zile kauli zake, basi moyo wake ulikuwa katika hali ambayo ulikuwa uko safi sana. Sasa kabisa ni alama ya kheri, wewe umejitisha tu. Hiyo ni alama ya kheri, wewe umejitisha tu. Na hata wakati wa masahaba ilikuweko kwamba watu tunasoma Qur'ani kinakuja kiwingu kinamtanda. Ilikuwepo hayo kusoma katika karamatul auliya, karama zile za mawalii ambao kwa maana mawalii ambao walikuwa zama za masahaba ambao Allah aliwapo zile mawahib zilikuwepo hizo, mpaka akaja kushtaki kwa mtume akamwambia hiyo ni alama ya khair, hiyo ni sakina. Mtume akamwambia hiyo ni sakina, kwa hiyo na wewe hiyo ni alama ya khair, ilikuwa uendelee na ibada zako. Ah, hapaendeleki, hapaendeleki ilikuwa akakata. Naam. Kwa hiyo zipo hizo hali, na hali kama hizo zinakuwa zipo. Nafsi kuilea, sababu nafsi siku zote inakuwa inachezewa na shetani. Fahamu kawaida ya nafsi inakuwa nafanya nini? Inachezewa na shetani. Na inapo shetani anakuja kuchezea, wewe unakuwa hujui kwamba hapa shetani amefanya nini, amekuchezea. Asikutoe shetani katika mambo ya kheri. Naam. Kwa hiyo akauliza, huu ni mwangaza gani ambao umejaza nyumba? Fastaiqadha ahluhu, watu wake wakaamka jamia, wote wakaamka. Falam yarau shay'a, wao hawakuona chochote, kaona yeye tu, wao hawakuona kitu yani, ameona yeye tu. Qala waliduhu fa'araftu annaha lailatul qadr, asema mimi nikitambua, baba mtu huyo akasema nikatambua kwamba huo ulikuwa usiku wa Lailatul Qadr, nikautambua kwamba huo usiku ulikuwa ni usiku wa Lailatul Qadr. Sasa na huyu naye tulomhadithia huyu, ule usiku mimi nilikuwa ndo nasema kwamba ule usiku ule ni usiku wa Lailatul Qadr, Allah amemuonyesha yeye tu. Sisi tumefahamu, Allah amemuonyesha yeye ule usiku ulikuwa usiku wa Lailatul Qadr, ambapo yeye Umeona kwamba mwangaza mkali sana unamteremkia pale, tena ni kiza totoro, si kwa maana kwamba ilikuwa labda kuna miangaza ya taa na vitu kama hivyo. Wengine wanasema isijekuwa gari ile, kulikuwa kuna vitu hivyo. Walamma balagha 10 sinin, zama ilipofikia miaka 10, ja'alahu abuhu fi dukan, akamjalia baba yake dukani, akamweka dukani. Faja'ala la yashtaghilu bil bay' wa shara'i 'an al-Qur'an, ikawa yeye hajishughulishi na kuuza na kununua, akaacha kusoma Qur'an, bali akanashughulika na jambo la kusoma Qur'an. Wa fi sanati naif wa 40 wa 600, na katika miaka 643 na 4 na 5, naifi manake 3 4 5 6 7 8 9 ndo naifi. Unafahamu? Yaani na kiwango kidogo manake, yani naifi manake katika maneno ambayo wanatumia Waarabu naif au bidha, unafahamu? Yani kwamba wanakuwa wanatumia manake kuanzia 3 kwenda mbele. Ikiwa ni mtu manake kwamba ni mtu ambaye alikuwa kidogo kanenepa kidogo. Naam, anasema marra biqaryati Nawa, alipita katika kijiji cha Nawa. Alipita ni nani? Ya Sheikh Salih Yasin ibn Yusuf al-Murakishi al-mashhuru biwilayatihi, yani maarufu kwa ile wilaya yake. Faraa an-Nawawi, akamwona Imam Nawawi, wa huwa ibnu 10 sinin, naye ni mtoto wa miaka 10. Wasibyanu yukrihunahu, na watoto wakimchukiza ala laibi, ile michezo ambayo walikuwa wanacheza. Na unaweza kupita wewe katika kijiji kuona kwamba kuna watoto, baadhi ya watoto wana mkera, mtoto mwingine amekaa mpole, hana tabu, hana shida. Sasa naye ndio alikuwa katika hali kama hiyo. Mahum, yuko pamoja nao, wa huwa yahrubu, naye anakimbia, minhum, kutoka na wao, wayabki, na akilia, liikrahihim, nasema kwa kule kuchukiza kwao yale ambao wanafanya. Wayaqra'u alqur'ana fi tilka alhal, na huku analia, lakini huku alikuwa anasoma nini? Anasoma Qur'an. Yaqulu Sheikh Yasin, Sheikh Yasin akasema faqa fi qalbi mahabbatuhu, pakaingia katika moyo wangu mapenzi ya kumpenda yeye. Faataitu alladhi yaqra'uhu alquran, faataitu alladhi yaqra'uhu alquran, nikamwendea, yasema faataitu alladhi, nikamwendea yule ambaye yuqri'uhu alquran, isomo hivyo yuqri'uhu alquran, umefahamu? Sisomo yaqra'uhu alquran, yuqri'uhu alquran, nikamwendea yule ambaye alikuwa anamsomesha Qur'an. Fawasaituhu bihi, nikamusia kuhusiana naye. Wa qultu lahu, na nikasema kumwambia, hadha sabiyu yurja an yakuna a'lama ahli zamanihi, huyu mtoto anatarajiwa kuwa kuja kuwa ni mtambuzi katika watu wa zama zake, kwa maana katika watu ambao watakuja kuwa wasomi wakubwa sana, wanatarajiwa hivyo. Kwa nini? Kwa ile bidii yake. Wa azhadahum, na huyo anatarajiwa kwamba ni katika watu ambao watakuja kuwa azhadu nas, katika watu ambao waliopa nyongo zaidi dunia. Wayantafi'u an-nas bihi, na watu watanufaika kutoka na yeye. Faqala li, akasema kuniambia mimi yule mwalimu wake, amunajimu anti, wewe ni mtu ambaye unatazamia nyota? Simefahamu. Sasa mtoto mdogo umemjuaje wewe? Wewe ni mtu ambaye unatazamia nyota? Mbona unasema maneno hayo? Faqultu la, nikasema hapana. Wa inma antaqani Allahu bidhalika, kwa hakika si vinginevyo isipokuwa Allah amemtamkisha mimi jambo hilo. Fadhakara dhalika liwalidihi, basi akalitaja jambo hilo kwa mzazi wake. Harisa alayhi, akafanya bidii na pupa juu yake, ila an khatama alquran, mpaka akahitimisha Qur'an. Na wewe Allah kukuruzuku mtoto, jambo la mwanzo fanya bidii ya kumhitimisha Qur'an, au anajua kusoma Qur'ani na nadharan, kwa kuangalia yote ile Qur'ani anajua kusoma. Simefahamu? Kwa maana unataka kumfungulia anajua kusoma, kisha baada hapo fanya bidii ya kuwa kwamba ile Qur'ani hifadhi yule mwanao. Simefahamu? Na mtafutie sehemu ambayo unajua kwamba hapa pana amani. Sababu baadhi ya sehemu unaweza kumpeleka mtoto akarudi tabia zimebadilika, zimechange na mazingira yako ovyo sana. Sasa mtu lazima uchunge yote hayo. Hakuna sehemu ambayo ilikuwa ni nzuri mno kama hii miji ya Zanzibar, yani kwa ile amani ambayo ilikuwa ni utulivu ya hali. Lakini pia kuna baadhi ya marakizi ambazo pia mtu anatakana awe makini kweli, yani Na watoto, kwa sababu uharibifu ni mwingi sana. Mtu achunge kwamba huyu ni mtoto amana. Usije ukasema kwamba nimempeleka mimi katika markazi fulani. La, amana ile ichunge, bora uwe naye karibu, wewe mzazi unamwangalia, na kama una muda msimamie. Kama unasema kwamba wacha nitenge muda huu special, mimi naenda kwa msikitini na nitakuwa namsimamia kwa hili na hili, au kwamba mwalimu nitamtafuta mimi kisha amuhifadhishe Qur'an, ni jambo alishindikani. Lakini sio kwamba kuko mbali na macho yako, jambo ambalo baadaye akiharibika ule utakuwa ni maskini. Na mara nyingi mtoto akiwa kwamba yuko chini ya miaka 16, 17, akawa chini ya hapo, basi mara nyingi kuharibika kwake kunakuwa ni kwepesi zaidi kuliko kutengenekea kwake. Someni adhana isha kabisa biidhnillah. Naam. Kwa hiyo jambo la kumsimamia mtoto ni jambo ambalo wewe mzazi una dhima kubwa sana. Mwanao anatakana kwamba uwe naye karibu, na wewe ndio uwe mwalimu wa mwanzo ambaye utakayemuongoza katika maadili ambayo ya Uislamu na utakayemwelekeza katika maadili ya Uislamu mpaka pale unapojua kwamba huyu sasa kishakuwa imara. Kwa hapa katika miji yetu labda hatoweza kusimama sawasawa kielimu, na hii elimu alikokuwa nayo itamfanya kwa madhubuti. Sasa pale ndio unaweza ukasafirisha ukampeleka sehemu ya mbali ili kwenda kusoma zaidi na zaidi, lakini chini ya uangalizi, kwa maana wewe mwenyewe pia ujipange. Baadhi ya siku unakuwa unafika katika maeneo. Wengi katika vijana waliharibikia katika mazingira hayo, na wazee wakawa wanakuja kushtaki, mimi nimempeleka mwanangu sehemu kadha, akawa huyo kijana ameharibika na mazingira yake kule ambako alikokuwepo, akawa ameingia katika mitaa na mitaani kwamba mtu anaweza akachomoka, aweza akaonekana katika akichomoka, matokezo yake afanya mambo ambayo alikuwa haeleweki, na mwisho wa siku akafukuzwa katika zile sehemu ambazo za kusoma. Kwa hiyo alhasil, ninachokusudia kwamba wewe mzazi jitahidi kwamba mwanao uwe na bidii ya kuhakikisha kwamba huyu unamtengeneza mpaka anakuja kuwa alimu mkubwa katika maulamaa wa zama zile ambazo atakazokuwa yeye ashakuwa mtu mzima, ikiwa ni wa kiume, na ikiwa wa kike kadhalika vile vile. Na ikiwa kike ndio mbidishe mapema kabisa, msomeshe mapema kabisa, ajitahidi, yani Qur'ani ifahamu mapema sana, ahifadhi mapema, msomeshe dini, asome vizuri. Sasa vile vile mtafute mume ambaye unajua kwamba huyo mume yuko sawa sawa katika dini, ana hitimamu kubwa ya kusoma dini, kisha huyo ndo mkabidhishe, ambaye kwamba mimi na binti yangu nataka nikuozeshe wewe. Usisubirie kwamba labda mpaka mtu aje gonge hodi. Tafute mtu hata kama unamuona ni maskini, lakini unamjua kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa sawa sawa katika dini na hana maskara katika dini, anasoma dini, anajitahidi katika dini, kabidhi. Sababu pale tayari ushamkabidhi wewe, anakusaidia ulezi. Kwa watu wengi wanaangalia maisha. Sema sasa hivi mtoto wa kike ni mtaji. Ukipata watoto wa kike 10 tu, ushakuwa bilionea, mahari tu. Na kwa si mchezo. Na ndio maana mimi nataka kuoa yule binti ambaye alikuwa Mwarabu, sasa akitoa anatoa vitu ambavyo vilikuwa vyenyewe vile. Baadhi ya watu wanafikira hizo. Sallallahu alaihi wasallam. Na anasema akamuuliza, wewe ni munajim? Faqultu la, nikasema hapana. Inma antaqani Allah bidhalika, mimi amenitamkisha Allah jambo hilo. Fadhakara dhalika liwalidihi, akalitaja jambo hilo kwa nani? Kwa mzazi wake. Harisa alayhi, akafanya pupa, ila an khatama alquran, mpaka akahitimisha Quran. Waqad nahaza alihtilam, kwa maana akapata ngawira kubwa sana. Nahaza alihtilam bimaana ihtanama wa nala fi hilmihi, yani alipata ngawira kubwa kwa maana aliutumia ule ujana wake vizuri, akanufaika nao ule ujana, ndio maana nahaza alihtilam. Walabitha fi baladihi, na akakaa katika mji wake, ila athaminata ashara, mpaka katika umri wa miaka 18 min umrihi, katika umri wake, kabla an yartahila, kabla kusafiri ila Dimishq, kuelekea Dimishq. Wa dhahir annahu kana munsarifan ila i'anati abihi fi dukanihi, Na dhahiri inaonekana kwamba yeye aliondoka kwenda kumsaidia baba yake dukani, muqbilan ala tazawudi bilqalil, na kuelekea katika kutaka ziada katika kile kidogo, mina ilmi, katika elimu. Manake kaelekea katika jambo la kusoma na kuzidisha kwa kidogo alichokuwa nacho katika elimu, inda baadhi shuyukhi min ahli alilm, mbele ya baadhi ya mashekhe katika watu ambao wenye elimu, alladhina, wale ambao lam takun takhlu minhum qasabatun au qaryatun hinaidhin, alladhina, wale ambao lam takun takhlu minhum, wale ambao walikuwa haiwatemi na kuwatenga nini, qasabatun, yani ule mji, qasabatul bilad, maana yake ule mji mkuu ambao ile nchi ndio inaitwa qasabatun, au qaryatun, au kijiji, hinaidhin, wakati huo. Na miji wakati huo inakuwa inajengewa, miji wakati huo inakuwa inajengewa, na kuna mlango mkubwa ndio watu wanakuwa wanapita katika sehemu hiyo, katika baadhi ya miji. Kwa hiyo kasabatu wanakusudia maana ule mji wao mkuu katika sehemu hiyo, au wakati huo ilikuwa hauitwi kasabatu, ilikuwa inaitwa nini? Qaryatun. Si unafahamu? Yaani qaryatun maana kijiji kimeepukana na nini? Na mji. Lakini kasabatu maana yake kwamba ni mji ambao ulikuwa upo, yaani kwa maana sehemu ambayo ulikuwa. Rihlatuhu ila Dimishq, kusafiri kwao kuelekea Damascus. Wa tahsiluhu lililm, na kule kupata kwake ile elimu. Qadima an-Nawawi Dimishqa ma walidihi, mbona ameeleza alifika Imamu Nawawi pamoja na mzazi wake Abi Yahya sana 49 wa 600. Alifika mzazi wake, alifika al-Imam Nawawi pamoja na mzazi wake katika mwaka wa 649. Wakana umruhu, na alikuwa umri wake 18 sana, miaka mingapi? 18. Alifika katika sehemu za Damascus pamoja na mzazi wake. Wakanati Dimishki mahajja alulama, na ilikuwa mji wa Damascus zama hizo mahajja alulamai ni sehemu ambayo ilikuwa kuu, watu wanarejea hapo. Ndio wakasema ulama, makanu alladhi yuhajja ilayhi litabarruki, kwa maana ni sehemu ambayo watu wanaitegemea kwa ajili ya kupata baraka za kielimu ambazo watu walizokuwa wako nazo. Wa talabatul ilmi, na ilikuwa ni sehemu ambayo wanafunzi wanaingia kwa wingi katika sehemu hizo. Katika sehemu gani? Za Syria. Min aqtari alalam islam, kutokea katika pande za dunia nzima za Kiislamu watu wanaelekea wapi? Syria. Wakati huo, kwa maana elimu ilikuwa ni jambo ambalo linatafutwa. Wama kana yura anna aliman yumkin an yastakmila ilmahu ma lam yaumma ihda awasim islami. Wama kana yura, na yale ambayo yalikuwa yanaonekana au yanajulikana, anna alima, kwamba mwenye elimu yumkin, inawezekana an yastakmila ilmahu, kukamilisha elimu yake, ma lam ya umma ihda awasim alalam islami, madamu itakapokuwa kama hajaongoza moja katika miji ile ya ulimwengu wa Kiislamu. Waqamaru hadhihi alawasim, waqamaru hadhihi alawasim hinaidhin Dimishq, na mwezi wa hii miji yote hinaidhin, wakati huo Dimishq ni Dimishq, yani kwa maana mwezi ambao unang'ara unang'aruza wakati huo ni mji gani? Ni mji wa Damascus. Kwa maana anakusudia mtu inawezekana yeye akakamilisha elimu yake na hali ya kwamba hakufika katika mji akawa kwamba mji huu anauongoza kwamba mtu fulani ndio mwenye elimu katika mji huu zama hizo. Sasa na mwezi wa mji wa hii miji zile asima zile, basi ilikuwa ni mji wa Syria, kwa maana ulikuwa ni mji ambao ulikuwa unaangaza nuru kubwa ya elimu. Kenda wapi? Kenda Syria, au akirudi alim. Kenda wapi? Kenda sehemu fulani, au akirudi alim. Kwa sababu elimu ilikuwa imekita zama hizo. Lakini tena vita vikatokezea, mji wa Syria ukafanya nini? Ukawa ni wenye kutoweka elimu yake. Kama vile Baghdad. Baghdad ni mji ambao umebarikiwa kwa elimu kubwa mno, na kuna maulama wengi sana, lakini wamehamahama katika elimu hii.
Kuna mwanachuoni mmoja ambaye sio zamani sana katika zama hizi hizi, ukimwona utaona kama mwanachuoni, piga suti, sijui kitu ambacho kitafanya anywele. Lakini kwa tunaulizana, mbona jamaa ni muhakiki, baithi, kawi, lakini kwamba kile cheupe, hii kwamba ni mwanachuoni mkubwa mpaka yamekuja mashindano katika nchi ya Saudia katika tahqiqi ya amechukua nambari moja, mfalme ameweka nambari moja, gogo la Baghdad, Bashar Awadi maarufu ni gogo, yeye amechukua nambari moja. Yeye angalia mle Saudia wote wanachuoni wengi waliokuwepo ambao pia fani wamesoma, Kinyendo amechukua nambari moja na mji wake ni wa Baghdad. Kwa hiyo kulikuwa kuna wanachuoni kubwa sana. Na laisa fi ulumi sharia wala arabia fahasab, sio katika elimu za kisheria na za Kiarabu tu, bal fi mukhtalaf al-ulum, bali katika mukhtalaf al-ulum, katika elimu tofauti tofauti, wal funun, na vile vile katika fani tofauti tofauti. Wakana awwala ma qasadahu an-Nawawi, ilikuwa mwanzo katika yale ambayo alikusudia Imam Nawawi inda dukhulihi Dimishq, wakati wa kuingia kwake Dimishq, jami'uha al-kabir, ni ule msikiti ambao ulikuwa mkubwa sana. Jamia ni msikiti mkubwa ule Ijumaa, na jamiatu ni university. Walaqiya fihi awwala man laqiya min al-ulama, na mwanzo ambao walikuwa naye katika wale ambao walikuwa wamekutana nao ni khatib al-jami al-kabir, ni yule khatibu wa jami al-kabir, wa imamahu, na imamu wake Sheikh Jamal ad-Din Abdul Kafi ibn Abd al-Malik ibn Rib'i ad-Dimashqi. Falamma arafa talabahu, zama alipomtambua alimtafuta wa maksaduhu, na maksudi yake, akhadhahu wa tawajjaha bihi ila halqati, kwamba amchukue na amwelekeze katika ile halqa ya kielimu, mufti Sham, katika mufti wa Sham. Tayari sasa anasema walaqiya fihi awwala man laqiya min alulama, na akakutana ndani yake wa mwanzo katika yule ambaye alikuwa amekutana naye khatib al-jami, khatib wa jami, wa imamahu, na imamu wake al-Sheikh Jamal ad-Din Abdul Kafi ibn Abd al-Malik ibn Rabi'i ad-Dimashqi. Falamma arafa, zama alipotambua, talabahu, alimtafuta, wa maqsaduhu, na maksudi yake, akhadhahu wa tawajjaha bihi ila halqati mufti ash-Sham al-Sheikh Taj ad-Din Abd al-Rahman ibn Ibrahim ibn Dhiyai al-Fazari alladhi urifa bifarkahi, asema amchukue na mwelekeze katika halka ya mufti wa Sham ambaye Sheikh Tajuddin Abdul Rahman ibn Ibrahim Dhiyau al-Fazari alladhi, ambaye urifa bil-Farkahi, ambaye anajulikana kwa Farkahi. Faqara alayhi durusan, basi alipofika katika sehemu hizo akasoma masomo mengi, wala azamahu muda, na akalazimiana na muda mrefu sana. Thumma sala Sheikh Taji mawdi'an, kisha akamuomba shekhe wake. Thumma sala Sheikh Taj mawdi'an, kisha akamuomba shekhe wake Taj sehemu yaskunuhu, akae, sababu yeye ni mgeni katika ile nchi, tumefahamu. Kwa hiyo alipofika akataka sehemu ya kukaa, yeye ni mgeni. Fadallahu ala Sheikh Al-Kamal Ishaq Al-Maghribi birrawahia, kwa hiyo akamjulisha Sheikh Kamal Ishaq Al-Maghribi birrawahia, katika sehemu ya Rawahia. Fatawajjaha ilayhi, akaelekea katika sehemu hiyo, walazamahu, na akalazimiana, washtaghala alayhi, na akajishughulisha na sehemu. Wamanahahu al-Kamalu fi hadhihi al-madrasa, na akampa al-Kamalu, Kamal ndio shekhe wake, fi hadhihi al-madrasa, katika madrasa hii, baitan latifa, nyumba ambayo kwa nyepesi ndogo tu. Fasakanahu, akaikaa nyumba hiyo, wastaqarra fihi, na akatulizana katika sehemu hiyo ila akhir hayati, mpaka katika mwisho wa uhai wake. Waqala al-Yafi'i, wakasema al-Yafi'i, wasami'tu min ghairi wahid, na nimemsikia si kwa moja, annahu inama ikhtara an-nuzula birrawahiyya, Kwamba yeye al-Imam Nawawi amechagua kufika katika sehemu ya Rawahia ala ghairiha, kuliko sehemu nyingine, lihilliha, kwa ule wepesi wake, kwa maana ule wepesi wake hiyo sehemu na ule uhalali uliokuwa katika sehemu hiyo na yale mazingira yake. Idh hiya min binai baadhi tujar, sababu hiyo ni katika majengo ya baadhi ya nini ya wafanya biashara. Wakana kutu, na ilikuwa chakula chake al-Imam Nawawi anakipata min jirayati madrasati la ghair, ilikuwa ni katika ule mshahara wa madrasa ambao walikuwa wakiupata. Jiraya arratib, fahamu ratibu shahri, yani ule mshahara uliopangwa kimwezi, ina rawatibu shahria, yani kwa maana kitolewa kitu naye anapata mshahara wake, lakini amejikita katika elimu, hakuna chengine. Na hivi ndivyo ambavyo watu ukisikia watu wanatoka katika miji wanakwenda kusoma sehemu za mbali, basi mtu anapata nini huko katika ile markazi ile, yeye anajitahidi, anajikita pale apate japo haraka, asomeshe, apate kitu kitakachomsimamisha katika lengo lake la kusoma. Ukienda Saudia katika haram mbili, Maka na Madina, mule kuna watu wale ambao wanasomesha Qur'ani, wanasomesha watoto wale ni watu wengine wa Misri, wengine kutoka nchi mbalimbali, wameenda kuomba wakapata, wanapata ile shaharia ambayo inawafanya waishi pale, huku wanafanya bidii ya kusoma mpaka wanafikia katika level ambayo ni kubwa. Kadhalika ukienda Yemen, katika zile marakizi ambazo kwa kweli kuna madrasa asubuhi saa mbili mbili pale, yani ukishasali asubuhi kuna muraja, unafanya muraja kisha wewe unapeleka, yani kama labda karatasi zako tano kwa mwalimu ambao ulikuwa mpangio akusikilize, yani kwa maana hikma. Kisha baada hapo watu wakisharudi kunywa chai, ndio kuna madrasa za watoto zile, madrasa za watoto. Sasa na wewe unajua kusoma Qur'an, unaenda kufanya interview, umepata, unakabidhiwa halaka yako. Mwisho wa mwezi unakuwa sharia yako. Ukimaliza pale hakuna tena halaka mpaka siku ya pili ndo ziko halaka za watoto. Simefahamu? Sasa muda wote huo wewe unashughulikia kusoma. Kwa hiyo kile mshahara kinakusaidia, kinakusogeza katika jambo la kusoma. Kuna watu walihama miji yao kama Abu Khattabi al-Libi, ni katika gogo kubwa, amehama nchi yake ya Libya. Huyo unamsikia Abu Khattab ambaye ni Mkenya, yakuni amechukuliwa kwa Abu Khattab al-Libi, ambaye sasa anatusomesha masala ya akida katika markazi ya Kirushi. Abu Khattab al-Libi alihama miaka nao 10 na katika nchi yake ya Libya, hana habari nayo, familia yake, nini yake yote kwa Yemen. Amesoma kile Sheikh Muqbil, akasoma mpaka kwa alimu mkubwa katika maulama. Kadhalika vile vile watu wa Jazairi wamehama katika nchi zao za Jazairia, wakaingia katika nchi za Suria, nchi za Yemen, wakasoma wakawa ni wanachuoni wakubwa. Wengine miaka walikata ni miaka mingi sana, na bado mtu anajiona bado mimi sijasoma. Simefahamu. Sasa mtu shetani asikuchezee wewe katika masala ya elimu akakutoa, bali shikamana katika masala ya elimu, fungamana kisawasawa katika elimu. Mmoja sisi tulikutana naye katika kunywa chai pale, zile faida anasoma pale, anasema huyu akabidhiwa darasa hapa, someshe katika kile chuo cha Yemen pale, akabidhiwe, lakini ni mwanafunzi amekaa Damaji kipindi cha Sheikh Muqbil miaka 10, na pale kuishi kushaka miaka 10, akesha anamalizia miaka 3, ende zake wapi Saudia miaka 3, miaka mingapi? Akasema huyu kweli kwenda kusoma tena ndasoma nini? Sasa hii elimu ndivyo ambavyo unataka kwamba kila wakati mtu atakana unasoma, unafanya bahthi, unasoma kikweli kabisa, kwa sababu elimu inahitaji kwamba mtu ajitahidi afanye bidii hali ya juu kabisa. Bal kana yatasaddaqu minha, bali alikuwa akitoa sadaka kupitia hiyo hiyo nini, jirana ile, jiraya ile, jirana yake ile ya ambayo amepata wapi? Madrasa. Thumma taraka ta'atiha, asema thumma taraka ta'atiha, kisha akaacha jambo hilo la kutoa na kunini, kwa sababu tayari ilikuwa watu katika ule mji wengi wakawa wanafanya. Jidduhu fi talab al-ilm, hichi ni kipengele muhimu sana na katika vitu ambavyo vinainua hima unaposoma zile jiddu za wanachuoni katika jambo la kutafuta elimu, Kwamba huyu alikuwaje katika jambo la kutafuta elimu. Ukisoma jitihada ya alimu yoyote, ile bidii yake katika jambo la kutafuta elimu, ndio utajijua kwamba wewe uko wapi na utajifahamu kwamba uko katika sehemu gani katika kutafuta elimu. Na elimu siku zote inapata baraka pale ambapo utakapokuwa kwamba wewe umehudhuria katika zile majalis za elimu, ndio unakuwa unabarikiwa katika sehemu hiyo. Pia hapo pia tutakuja kuondokea katika sehemu hiyo na mengineyo katika yale ambayo yanafungamana na hayo, na tutarajia leo tumalize huo mukaddima, lakini ni mukaddima ambao mrefu sana, na huyo ambaye alikuwa ameweka katika hichi kitabu amejitahidi na amefanya bidii ya hali ya juu. Allahu a'lam.